Ally Kamwe amemkataa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuzungumzia timu yake na kuacha kuizungumzia Yanga kuelekea michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakayopigwa weekend ijayo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Ally Kamwe amesema hayo baada ya Ahmed Ally kuiponda Yanga kwa kuweka kiingilio bure kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo amemtaka azungumzie mechi yao dhidi ya Al AHLY na si ya Yanga kama ambavyo amekuwa akifanya. Kila mtu azungumzie mechi yake jamani, sisi hatutaki kumpeleka mtu mjini, kila mtu abaki na mechi yake. Sasa hivi kila wakizungumza kidogo wanahitaja Yanga. Tajeni Al AHLY mnayecheza naye kama sisi tunavyomtaja Masandawana. Tajeni mtu wenu, kwa nini mnatufuata fuata sisi? Amesema hivyo Ally Kamwe. Nyie mnacheza na Al AHLY sio Yanga. Sisi Yanga tangu tumeanza hamasa tunamtaja Mamelodi tu. Mesha nisikia mimi nazungumza kuhusu Simba, nazungumza Mamelodi kwa sababu ndio timu tunayoenda kucheza nayo, lakini mtu anaona mechi yake imebuma, anawaza aibukie wapi, anaanza kuitaja Yanga. Mmeshachelewa. Mimi sitaki kumpeleka mtu mjini na sitaki mtu anipeleke mjini. Kila mtu azungumzie mechi yake, tuone. Tafuta njia yako. Sisi sasa kila mtu simu zinaita, tunaongea na Wasaus, tunawaita hapa kwa Mkapa, na we wapigie Waarabu kama una ubavu huo, ongea nao, waite, usituingize sisi. Serikali imesema tupambane na maadui jamani, tusipigane wenyewe. Wewe si uongee na Mwarabu, mnashindwa nini? Mbona sisi tunajiamini, tunaongea na Masandawana kwa kujiamini kwamba anakufa kwa Mkapa. Lakini mtu anajitokeza anasema wameweka viingilio bure, inakuhusu nini? Kwani mnacheza na sisi? Sisi tunaweza kuweka viingilio bure hata kwenye dabi tukiamua, kwa sababu tunaamua wenyewe. Na wewe zungumzia jambo lako, usituguse guse sisi. Sisi tuna focus kuifurahisha nchi, mambo makubwa tunataka kuyafanya Jumamosi, mtuache tupumzike, tuna kazi kubwa. Amesema hivyo Ally Kamwe.